Lazima zote. Lazima zote. Asante sana Comrade Tito Masele, katibu wa mbunge Mkapa na viongozi wote waandamizi, Mheshimiwa kaka yangu Charles, Mheshimiwa diwani kata Nyakonga, nikukaribishe rasmi uzungumze na vijana. Kama una jambo basi la kuwaasa, basi ni utaratibu wako sasa nikuinue ili uweze kuzungumza.
Jumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oye! Vijana! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi iendelee. Katibu wa Gwitiryo, hongera sana kwa kazi unayofanya. Viongozi, mwenyekiti wa vijana, katibu wa vijana, mnaosaidiana kwa ajili ya vijana wetu na kuwapa mafunzo mazuri. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na vijana mimi nawapongeza sana. Mmekaa wiki nzima na mmefanya kazi kubwa sana kwenye mwenge. Na mmekaa wiki nzima, mmetoka nyumbani kwenu, hamfanyi shughuli yoyote kwa ajili ya kazi ya chama. Kwa mtu anayefanya kazi kama hii, mimi nawafananisha kama mimi ninavyofanya kazi ya chama kwa kujituma. Kuna mtu mwingine kufanya kazi ya chama lazima alipwe ndipo aende, hata kusaidia lazima alipwe. Lakini mtu unaacha shughuli zako unaenda kufanya kazi ya chama, yaani ni kazi ambayo ni ya muhimu, na siku moja unaweza ukasikia unakuwa kiongozi mkubwa tu. Unajua uongozi unafuatana na namna unavyojiandaa. Hata sisi wakati tunaongea kwenye mikutano tunawaambia watu na viongozi wa chini sehemu yoyote kwamba unaweza ukawa kiongozi lakini unachafua, hujui kwamba kuna kijana wako siku moja anaweza akawa mwenyekiti wa vijana wilaya, mkoa, taifa, au mbunge au diwani. Kwa hivyo muwakuze wale watu ambao ni wanachama cha Chama cha Mapinduzi afu ni viongozi. Wengine sio viongozi, wanaochafua chama na wanaoleta vurugu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hao ni wa kuogopa sana. Na nyie mtakapotoka hapa mkienda, kila mtu kwenye kata yake, inatakiwa kwamba msikomee hapa hapa, mwende na nyie kueneza mlioyapata na amani na kutengeneza vijana wengine kwenye kata zenu. Mimi kama diwani wa kata ya Nyakonga tayari nina sasa hivi vijana 9. Si wako tuko 9? Wako 9. Na bado vijana wanataka waingie wengi